Ni namna gani ambavyo unaweza ukadhibiti presha ya kupanda bila kutumia dawa? Kwa wewe mgonjwa wa presha ambayo presha inasumbua, ama kwa wakati mwingine ndio mara yako ya kwanza umegundulika swala la presha, ni vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia na vikadhibiti presha pasipo hata kutumia dawa? Kama umekuwa na swala design hiyo, kwa vyakula gani ambavyo vinamfaa mgonjwa wa presha ambavyo vinasaidia kudhibiti presha vikashusha presha pasipo kutumia dawa, basi hii video nimetengeneza maalum kwa ajili yako. Nitaweza kufahamisha vyakula vikuu vitano ambavyo unaweza kuvitumia mazingira ya nyumbani vikasaidia kushusha masuala ya pressure. Lakini pia nitaweza kufahamisha kwa nini vyakula hivi vinafanya kazi na ni mambo gani ambayo nataka uweze kuyazingatia pia unapokuwa unatumia vyakula hivi. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada husika ambayo tunaangazia namna kuweza kudhibiti pressure bila kutumia dawa. Tukiwa tunajaribu kuangazia vyakula vikuu vitano maalum kabisa ambavyo vitaweza kusaidia. Wengi wamekuwa wakijaribu kutafuta vyakula vya hapa na pale ambavyo vinaweza kusaidia kwenye masuala ya pressure. Na kwa mfano kuna watu ambao wamekuwa wakitumia masuala kama vitunguu swaumu, wengine wanatumia vitunguu maji, wengine wanatumia tangawizi. Kumekuwa na vitu kadha kadhaa ambavyo watu wanatumia. Hakika kwamba vyakula huwa vinafanya kazi na vifuatavyo vinafanya kazi vizuri. Namba moja, kundi la vyakula ambavyo nataka uvipe kipaumbele wewe mgonjwa ambaye ana changamoto ya presha ya kupanda ni habari za mboga za majani ama kundi la mboga mboga. Kwenye kundi hili la mboga mboga inahusisha vyakula gani hapa? Inahusisha mboga za majani hasa hasa, tukianza na habari za mboga kama broccoli, kuna cauliflower, kuna cabbage yenyewe, kuna majani ya maboga, kuna mchicha mwenyewe, kuna habari za spinach, kuna figiri, kuna matembele. Vile vyote vinafanya kazi kwenye swala la pressure. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo ni asili ya mboga mboga kama vile vitunguu swaumu, kuna vitunguu maji, kuna karoti, kuna hoho, bila kusahau habari za tangawizi. Kwa hiyo hili kundi la mboga mboga, vyakula vyote ambavyo kwenye kundi la mboga mboga, bila kusahau pia habari za tango, ni kwamba vinafanya kazi vizuri kwenye swala la pressure ya kupanda, vinashusha tu vizuri. Kundi namba mbili ni habari za matunda. Matunda yote yako vizuri sana kwenye swala la pressure, isipokuwa swala la parachichi ambayo nitalizungumzia. Kwenye swala la matunda huwa inaongozwa sambamba na tikiti maji kwa sababu ya wingi wa kemikali za citrulline. Unakuja habari za papai, si ndizi mbivu kwa sababu ya wingi wa madini ya potassium. Ukija habari za machungwa, ukija habari za limao na matunda mengine mengi, yote yanafanya kazi kwenye swala la pressure, swala la matunda. Kwa hiyo ni kundi namba mbili ambayo anamtarajia mgonjwa yote ambaye anasumbua na swala la pressure, inatakiwa aweze kuiweka sehemu ya ulaji wake. Namba tatu ni vyakula asili ya mikunde na mbegu, ambapo nazungumzia habari za maharage, mbazi, njegere, kunde, choroko, dengu, kuna njugu mawe, bila kusahau mbegu za maboga, kuna ufuta, kuna mbegu za chia seed, kuna flaxseed. Vyakula vyote hivyo vinafanya kazi. Kwa hiyo sometimes huwa nasema kwamba kwa vyakula hivi vya asili ya mbegu vinaweza kutumika kama mbadala wa mafuta ya kupikia. Badala ya kusema kama utumie mafuta ya alizeti, unaweza ukachukua kama unga mbegu za maboga ukaunga kwenye mboga yako. Unaweza ukachukua kwa mfano kama ni karanga, unga wake ukaunga kwenye mboga yako, badala ya kutumia mafuta ambayo yako free ambayo sio mazuri sana kwa mgonjwa wa pressure. Kwa hiyo hili ni kundi namba tatu la vyakula ambavyo inatakiwa viwe sehemu ya ulaji ya mgonjwa ambaye ana shida ya pressure ya kupanda. Namba nne ambayo natakiwa ufahamu ni habari za nafaka ambazo hazijakobolewa, mahindi, kuna habari za mtama, kuna ulezi, kuna ngano ambayo haijakobolewa, lakini pia na mchele wa brown ama mchele mweusi ambao ni black rice. Hii ni kundi namba nne ambayo natakiwa liwe sehemu ya ulaji wa mgonjwa ambayo pressure imeanza kusumbua. Mwisho ni jamii ya mizizi, viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo na magimbi. Hapa ni sambamba tunaweka habari za ndizi za kupika. Vyakula vyote ambavyo nimevitaja hapa ni asili ya mmea ambayo ukijaribu kuangalia havina kiwango kingi cha mafuta. Vyakula hivi huwa vinafanya kazi. Kwa nini vinafanya kazi? Ukijaribu kuangalia katika mekanizmu nzima, vyakula hivi vinafanya sasa na baadhi ya dawa za kushusha swala la pressure, hasa hasa zile dawa za pressure ambazo ni vasodilator ambazo zinafanya kazi ya kuweza kutanua mishipa ya damu. Kwa mfano, vyakula hivi, kwa kula vyakula hivi wewe mgonjwa wa pressure unanufaika nini?
Kwanza, vyakula hivi vitaweza kusupply kiwango kingi cha kemikali aina ya arginine ndani ya mwili wako, ambayo arginine huwa inakuja kutumika kama malighafi ya kutengeneza kemikali ya nitric oxide kwenye ukuta wa seli za mishipa ya damu, ambayo nitric oxide ndio inafanya kazi kama vasodilator, inatanua mishipa ya damu, inasaidia mishipa ya damu iweze kutereza, isiweze kuacha vitu vinakwama, lakini inazuia mishipa ya damu au zile cholesterol kuweza kushambulia mishipa ya damu na kuweza kusababisha plaques au majipu yale ambayo yanatoka kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo kuna issue ya L-arginine, hii ni moja ya malighafi. Lakini vyakula vyote ambavyo nimevitaja hapa vitaweza kusupply kiwango kingi cha nitrate, hasa sasa hii kundi la mboga mboga na supply kiwango kingi cha nitrate. Halafu kuna habari za citrulline, ni moja ya kemikali nyingine ambayo utaweza kuipata. Nitrate na citrulline zote huwa zinaongeza kiwango kingi cha nitric oxide. Kwa bado na zenyewe ni malighafi, kwa maana ya kwamba nitrate huwa inabadilisha kutoka nitric oxide, wakati citrulline huwa inabadilisha kwenda kwenye L-arginine ambayo mwisho wa siku inatuletea kemikali ya nitric oxide. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja vitaweza kukupa wewe kemikali aina za flavonoids. Flavonoids zenyewe haziongezi habari za nitric oxide, ila zinazuia inflammation, mioto. Hizo inflammation ni moja ya factor ama kitu ambacho kinasababisha kukakamaa na ile mishipa, kwa mishipa ya damu, kwa maana kwa mishipa ya damu inakuwa ni migumu na kuwa haiwezi kuweza kutanuka vizuri. Kwa maana kwamba kuna namna zile inflammation zinakuja kuathiri uzalishaji wa nitric oxide. Kwa hiyo uwepo wa flavonoids hizi huwa zinakuja kublock, kuzuia kutokea kwa hii mioto ambayo huwa inatokea kwenye mishipa ya damu kwa sababu ya vyakula ambavyo wewe unakuwa umekula. Lakini kuna kitu kingine hapa, kupitia vyakula hivi utaweza kupata habari za nyuzi lishe. Nyuzi lishe ina kazi gani kwako? Nyuzi lishe ina kazi mbalimbali, ikiwa ni sambamba na kusaidia kupunguza ongezeko la cholesterol, mafuta ya lehemu ndani ya mwili wako. Kupitia nyuzi lishe unaweza ukapunguza ile cholesterol, serum, nani, serum cholesterol. Na wakati huu hizi nyuzi lishe pia huwa kuna namna ambavyo inakuja kusaidia kwenye ku prevent ambazo za inflammation, hasa sasa kupitia vitu kama short chain fatty acid ambazo zinakuwa kemikali zimetengenezwa kupitia hizi nyuzi lishe. Kwa hiyo nyuzi lishe zina faida kubwa sana kwenye swala la kushusha pressure. Halafu kuna namba 5 na mwisho ni kwamba vyakula hivi vyote vinakuja kusaidia kwenye kuondoa sumu mwilini, vinafanya detox. Kwa hiyo unaweza kaona umuhimu wa vitu hivi kwa upande wako wewe ambao una changamoto ya pressure. Hii ndio sababu kwa nini wewe unatakiwa ule vyakula hivyo. Wakati unatekeleza ulaji wa vyakula hivyo, ni vyema kuweza kuzingatia kuepuka vyakula ambavyo vimesheheni mafuta na mafuta yenye kuweza kupikia, kwani yale yanaweza kupandisha pressure. Kwa baadhi ya tafiti ambazo zinaonyesha kwamba kwa mfano ukila chakula ambacho kina mafuta mengi ndani ya dakika 60 ambayo ni sari moja baada ya pale, ukipima pressure yako utakuta imepanda. Ni kwa sababu gani? Ya yale mafuta. Kwa sababu mafuta kuna namna ambavyo huwa yanapelekea damu kuweza kuwa nzito. Ifahamike tu kwamba ugonjwa wa pressure huwa sometimes tunapatia dawa ambazo zinasaidia kufanya damu kuwa angalau nyepesi kama aspirin, ambazo lengo ni kufanya kwamba damu isiweze kuwa nzito sana na hivyo kupunguza ile workload kwenye moyo. So kupitia vyakula hivi vinaweza kusaidia kabisa kuhakikisha kwamba ile damu haiwezi kuwa nzito, kwani vyakula hivi vina supply kiwango kidogo sana cha mafuta. Kwa bila kuongeza mafuta yale ya kupikia unakuwa uko salama sana. Lakini kuna vyakula vingine kama nyama ambayo inakuwa imesheheni mafuta, kuna maziwa yamesheheni mafuta, na vyakula vingine ambavyo vimekuwa vimesheheni mafuta mengi sana huwa si rafiki sana kwa mgonjwa ambaye ana changamoto ya pressure kupanda. So zingatia vyakula hivi 100% ambavyo nimevitaja ndio vinafanya kazi vizuri kabisa. Nilihitaji kufahamisha namna ya kudhibiti pressure bila kutumia dawa, kwa maana kwamba vyakula vikuu vitano ambavyo unaweza ukavitumia wewe mgonjwa wa pressure ukaweza kushusha pressure hii ambayo inakuwa inapanda mara kwa mara. So far unaweza kama umejifunza kitu, ni kushauri kwa kuitazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist.